Hapo tunashukuru Mwenyezi Mungu kabisa, tuko salama.
Sawa Shebi.
Tuko sawa kwa 100%, mechi imeisha. Kwanza tushukuru alhamdulillah, kwa sababu kwenye target yetu mechi zetu tano zilizobaki tulisema mechi zote lazima tupate matokeo. Kwa hiyo kile tulichokipanga na ndio kinachofanyika. Tumepata matokeo mechi tatu, zimebaki mechi mbili. Lakini target yetu bado kuhakikisha mechi mbili zilizobaki nazo tunapata matokeo. Yes.
Kuna namna kama wanasimba wanatoka wengine kinyonge, walitegemea huenda kile kilichotokea CCM Kirumba kingetokea leo Zanzibar.
Hapana, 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 hamna kitu kama hiko. Yani nani, football haiko hivyo. Imani ya wanasimba wote kwamba mpira unachezwa uwanjani. Sasa sisi tumekubaliana kitu kimoja, sio fulani afungwe, ila tunachosema mechi zetu zote tushinde. Na niwapongeze viongozi, wanachama, mashabiki na wachezaji wetu na benchi la ufundi. Yale tuliokubaliana kwamba kila mechi tupate matokeo kwenye mechi tano, tumeshashinda mechi tatu, zimebaki mbili. Hiyo ni lazima tupongezane. Lakini ukiachia hilo, bado kuna mechi zingine mbili. Lolote linaweza likatokea kwenye mpira. Kwa hiyo kama kuna mwingine kashinda, kuna mwingine kafanya hivi, sisi haituhusu. Tunachojua target yetu, mechi zilizobaki tupate matokeo, na kwenye mechi tano tumepata mechi tatu matokeo.
Lakini kuishi kwa matumaini ni kitu cha kawaida.
Hapana, ujue ligi bingwa anakuwa mmoja, lakini tunaogombea tulikuwa zaidi ya timu moja. Kwa hiyo wale wengine wanaoshuka daraja na wenyewe watasema nini? Kwa hiyo sisi tunachokifanya mechi zetu tushinde. Mwisho wa siku tutapiga mahesabu, kama tutafeli tutakuwa tumefeli kwenye ligi, lakini bado tunacheza fainali ya Federation. Sasa kama kuna mwingine target yake anaweka target kwa akili labda ya kucheza kamari na kubeti, hiyo mimi siwezi kumzungumzia mwingine, lakini mimi nazungumzia mpira kwamba tumepiga target yetu, mechi zetu zote zilizobakia tushinde, na tumefanyikiwa hilo, zimebaki mbili. Tuna mechi ngumu dhidi ya Singida. Hamna mtu asiyojua Singida ugumu wake na Singida familia ya nani. Kwa hiyo tuachane na maneno ya pembeni kwamba nani kamfunga nani goli ngapi, sisi haituhusu. Target yetu mechi tarehe 27, ndio maana leo tumemaliza mechi, then tunaanza safari ya kurudi Dar es Salaam kujipanga mechi ya Singida tarehe 27.
Ni kama mtani baada ya matokeo ya Zanzibar, ni kama akaa anaona kama amemaliza hivi msimu, anabeba la ligi tena mara ya tano.
Kuna staili wanaoitengeneza nasema ya upangaji wa matokeo. Ukisema kuna mwingine anakasirika. Mpira hauko hivyo.
Yani wao wanaamini
Mpira hauko hivyo, hapana, mpira hauko hivyo. Yaani mpira ni hivi, lazima mcheze mechi zote mmalize, na ndo baadaye ujue hesabu ya mpira. Yaani hiyo na ndo mambo ya mpira. Sasa kama kuna mtu anasema yeye kashakuwa bingwa, mimi siwezi kuzungumzia hilo. Na ndo maana tunasema kuna watu wanapanga matokeo. Ndo maana tulisema hata mechi ile sununu na yale maneno ya kusema ya pembeni kwamba wamepanga mipango kwamba mechi ya Federation nini Yanga afungwe mechi ya ligi ili jamaa ashinde. Leo nadhani imeonekana. Leo wao wenyewe tayari wameshakiri kwamba mechi ya leo wao tayari washakuwa machampion wakati wana mechi hizo na wamempita mtu ambaye wanamuongoza kwa pointi hizo, mechi mbili pointi 6.
yani wanaamini kama zilizobaki nyepesi yani.
Hakuna football ya hivyo bro. Mi labda nikwambie ukweli. Tuzungumzie mpira, tuzungumzie siasa ya nje ya mpira. Mimi nachozungumzia mpira, kama kuna mwingine ana siasa tumwache azungumzie siasa. Hii haijaisha mpaka iishe. Sisi kwa Simba mpaka pale itakapoisha. Kwa sisi Simba ndo tunaofuatilia football. Lakini kwa wale ambao wanatengeneza mazingira mengine, wao washakuwa machampion. Ila sisi tunasema haijaisha. Kuna watu labda na wale viongozi wao wa sasa wanaoongoza, mimi niwafundishe. Simba katoka nafasi ya 4 mpaka bingwa. Labda kuna watu walikuwa hawana hiyo historia. Wao ndo walikuwa juu wanaongoza. Mechi za mwisho zimeenda kuamua Simba kutoka nafasi ya 4 mpaka champion wa ligi kuu.
Sawa, tumalize na hili. Misimu minne bila medali yoyote ya ubingwa, msimu huu ni kama una inusa moja, una fainali moja, lakini bado ligi haijaisha. Unaona mnyama msimu huu akiondoka na chochote kitu?
Football bro. Football.
Inawezekana.
Chelsea walikaa miaka 50 hawajui ubingwa wa England. Wanawekeza mapesa mingi, miaka 50 hawajui ubingwa.
Sisi yenyewe minne tu.
Simba miaka 4, na miaka 4 hiyo na sisi wapo watu tushawakalisha eda.
Michache.
Miaka 4 walikuwa hawajui ubingwa. Na miaka 4 yetu ilikuwa ina mafanikio ndani yake. Kwenye mashindano ya kimataifa tunapeperusha bendera vizuri na ndani tunafanya vizuri. Wao miaka 4 yao wanaishia makundi, kwa hiyo wamelitia aibu taifa. Ndio maana Steve Barker kapewa kazi ya kutengeneza kikosi ambacho kwanza kitaenda kukomboa nchi ya Tanzania ambayo tayari ishatekwa katika football ya kimataifa. La pili, tunatengeneza timu ya kuhakikisha msimu ujao unakuwa bora. Sasa kama kuna mtu anasema medali hatuna, tumeanza kubeba kombe la mashabiki. Ahmed Ally kabeba. Tumemaliza hapo tumeenda kubeba muungano. Tumemaliza hapo madada zetu na wengine wameenda wamebeba. Tumemaliza hapo sasa tumeingia finali ya Federation ambao na wao katika miaka 4 hiyo Federation walikuwa wanatetea, lakini washadondosha vikombe hivi wamedondosha viwili. Sasa mpira ulivyo, Ukishapoteza matokeo unajipanga kwa msimu ujao. Wakubali kwamba Elisi safari ikawatandika. Ndio maana baada ya kuleta nondo katika uwanja ili ujengwe au sementi, analeta vifusi vya magorofa yanayodondoka Kariakoo. Yaani kuna vitu ukishatengenezewa mazingira hayo unajua kabisa huyu ni muongo muongo. Sasa mimi labda niwaambie, ligi hii wao wanaenda kupambania ubingwa wa ligi, kwenye federation wamepotea. Sisi tunaenda kupambana ubingwa wa federation. Ila hata kwenye ligi bado tunatamani, ila wao kwenye federation hawapo, washaondoka. Yes.
Haya bwana, shukrani.
Nashukuru, kila la heri.
Tukutane.